Naam, katika makala yetu ambayo tutakuletea mwendo wa saa 3 usiku, runinga ya KTN imepata picha za kipekee za CCTV zinazoonyesha jinsi aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were alivyofuatiliwa kwa karibu na wale waliopanga kumuua kabla ya kufyatuliwa risasi na kumuua mnamo tarehe 30 Aprili mwaka 2025. Taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na mwandishi wetu upekuzi Lennox Sengre, mlinzi wa mbunge huyo kwa jina Alan Omondo Gola, nadaiwa kwamba alikutana na waliomuua mbunge huyo kabla ya hata siku ya tukio kupanga jinsi ya kutekeleza mauaji ya mbunge huyo. Aidha, siku ambayo mbunge huyo aliuawa, waliomuua walianza kumfuata kutoka bungeni muda wa saa 9 za mchana hadi kwenye mzunguko wa Valley Road ambapo alimfuatilia risasi iliyokata uhai wake akiwa ndani ya gari la mwanawe. Yote haya yatakujia kwa kina katika taarifa zetu za saa 3 usiku.
The horror of April 30th, 2025 remains fresh, raw and too haunting to be forgotten nearly a year later. That Wednesday, the Kasipul MP, Charles Ong'ondo Were, stepped into his day unaware that he would breathe his last. According to the prosecutors, betrayal already crept into his inner circle, who are now accused of handling Ong'ondo over to his killers. In a blow-by-blow reconstruction from more than 1,000 CCTV footage recovered from Parliament Building, Standard Building, Valley Road Motors, Ruby's Petrol Station in Hurlingham, and cameras mounted along Parliament Road, Harambee Avenue, Kenyatta Avenue, City Hall Way to Wabera Street, the surveillance trail paints a chilling picture. What first appeared to be a routine city movement now resembles a carefully mapped pursuit that culminated in the killing of the MP. Footage investigators say captures crucial moments, including alleged interaction between the MP's bodyguard and the suspected killers minutes before the fatal shooting. And nearly a year later, the questions remain heavy. Who planned it? Who executed it? And in those final irreversible moments, who betrayed the Kasipul legislator in his final hour?
It's like I'm in a dream world because I spent the whole afternoon with him. We went together for tea, came back, sat again in Parliament, and I left him at around 7. To be called by my driver, through his driver, that your friend has been shot and he's dead.
It appears that this assassin or assailant was trailing the car from town.
Na mtazamaji, kwa kionjo hicho cha makala ndipo nakamilisha taarifa.